Kuelekea mchezo wa CHAN ambao unaenda kupigwa na Burkina Faso. Kwanza unaitwa nani na pili umetoka maeneo gani?
Bwana, kwa jina naitwa Tony Simba, mshabiki wa Simba kindakindaki kutoka Morogoro.
Yeah.
Wengi sana wananijua kwa Tony Simba. Ila kwanza leo tumeweka timu pembeni, tumekuja utaifa kwanza, ndio maana nimeamua kujichora kwa uzalendo kwa ajili ya taifa langu. Tumesafiri na bosi wangu kanifadhili kutoka Morogoro, Devi, mpaka hapa. Tumepanda nauli zetu kwa gharama zetu wenyewe bila nini, kwa ajili ya mapenzi ya timu yetu ya taifa. Taifa kwanza, mambo mengine baadaye. Naambiaje wa Tanzania, mwitikio nimeona ni mkubwa sana, uwanja utajaa, umefurika, umeona? Nadhani kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho tuje hivi hivi kwa mwitikio huu. Haijalishi kwa matokeo ya aina gani, iwe tumefungwa, tumesare, tumefanyaje, ila mwitikio huu mpaka mechi ya mwisho mimi naamini kombe linabaki Tanzania. Tanzania tuna timu nzuri, tuna mashabiki washangiliaji wazuri wa kuja uwanjani. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ambayo ya kufanya Tanzania kombe liondoke. Ili kombe litabaki Tanzania kwa mwitikio huu. Naambia hata Mama Samia kafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo Tanzania wote tunapoingia uwanjani tushangilie sana, yani tutashangilia kombe libaki Tanzania. Umeona?
Kumekuwa na kawaida ya Watanzania wanapoingia uwanjani mara nyingi sana wanakuwa wananyamaza kimya tu, wanashangilia kutokana na matukio. Hii unawaambiaje Watanzania kuanzia AFCON CHAN ya leo ambayo tunaenda kucheza kushuhudia mchezo wa kwanza kabisa wa uzinduzi?
Bwana, mimi Watanzania kweli, Watanzania wengi sana wana tabia ya kukaa, wana tabia ya kushangilia matukio. Ila mimi naambiaje, hakuna kushangilia matukio. Tutashangilia tu. Hiyo umefungwa, simama shangilia mwanzo mwisho, kumpa hamasa mchezaji apate nguvu. Mchezaji anapokuangalia kule, mchezaji wa 12 jukwani unaposhangilia, na yeye anapata hamasa kwamba angalia kule anavyoshangilia, mimi nifanye nini? Anafanya fadhila kuwalipa nyinyi ili mpate furaha. Kwa hiyo sisi jukumu letu moja, tumetoka manyumbani kwetu kwenda uwanjani ni kushangilia, sio kukaa kwenda uwanjani kukaa kuangalia mpira. Kuangalia mpira unakaa kwenye TV unaangalia. Unapoenda uwanjani, unajua Tanzania kina leo nini maana kwenda uwanjani? Maana kwenda uwanjani ni kwenda kushangilia tu timu yako. Umeona? Kama kuangalia mpira unakaa kwenye TV nyumbani kwako unaangalia. Ila unaenda nyumbani kuisupport timu yako. Kwa hiyo unatoka kufanya, unafika uwanjani ni vibe mwanzo mwisho, kuanzia dakika ya kwanza filimbi inapulizwa mpaka dakika 90 mwanzo mwisho. Taifa kwanza. Kwa Tanzania kombe linabaki.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante.